Jinsi ya kukamilisha ulichokianza. Watu wengi kwenye maisha wana matatizo ya kushindwa kumaliza walichoanza, na hii hupelekea nguvu, fedha, muda na rasilimali zao nyingi kupotea kila wakati. Hata katika kiwango cha taifa, ukipita nchi nyingi hasa za Afrika, utakuta miradi mingi imeishia njiani, majengo mengi yameachwa bila kumalizia na kadhalika. Kuna watu kwao imekuwa ni kama kifungo wanachoshindwa kujitoa. Wakianzisha mahusiano, basi yataishia njiani. Wakianzisha biashara, basi ikifika miezi michache wanaiacha na wanajaribu kuanza upya. Wakianza kusoma kitabu, huwa hawawezi kukimaliza hadi mwisho. Hata wakifanya mtihani, wanajikuta hawawezi kumaliza maswali yote. Wakitoa ahadi ya mchango wa harusi, hadi siku ya harusi wanakuta wametoa nusu tu. Kifupi ni kuwa kwa kila walifanyalo huishia njiani na halikamiliki kwa 100%. Hali hii ikitokea mara kwa mara hujenga imani kuwa hakuna unachoweza kufanya, lakini pia hukufanya kuona kuwa ni kitu cha kawaida kwenye maisha yako. Ukiwa mtu wa kuanza bila kumaliza, unakuwa una tofauti na timu ya mpira yenye golikipa mzuri, mabeki wazuri, viungo wazuri, lakini hawana wafungaji wazuri. Watamiliki mpira vizuri, lakini hawatapata ushindi kamwe. Unapokuwa mtu wa kuacha mambo njiani, mambo matatu yafuatayo yanakutokea. Jambo la kwanza, unakuwa umepoteza muda, nguvu na fedha zako kwenye jambo hilo. Jambo la pili, akili yako inajenga mtazamo kuwa hutaweza kufanikiwa tena katika jambo lolote. Jambo la tatu, watu wengi wanaanza kutokuchukulia kuwa uko serious. Wanakuona kama sio mtu makini maishani, kwani wanajua hata wakikusaidia utaishia njiani. Ningependa nikukumbushe kuwa commitment is doing the thing you said you are going to do long after the mood you said it has left you. Kimaanisha kujitoa kufanya jambo ni ile hali ya kufanya ulichoahidi hata wakati ule ambapo zile hisia ulizokuwa nazo wakati unaahidi zimeondoka. Kumbuka kuwa hakuna mwanariadha anayepata medali kwa sababu alianza vizuri mbio, bali anayepata medali ni yule aliyemaliza vizuri mbio. Mambo machache ya kukusaidia ili uwe mtu usiyeishia njiani. Kwanza, kabla hujaanza kufanya chochote au hujatoa ahadi ya kufanya, pata muda wa kutafakari na kujipima kama unao uwezo na nia kukamilisha unachosema. Usikubali kulazimishwa kutoa ahadi ama kusema ndio ukiwa bado hujapata muda wa kutafakari. Pili, usiwe mwepesi wa kuanza kufanya jambo au kuahidi ukiwa kwenye hali ya furaha sana kwenye maisha yako. Jipe muda. Usijisikie vibaya, ni kitu cha kawaida kuomba upate muda wa kutafakari kabla haujaamua. Tatu, kabla hujaanza kufanya jambo fulani, jiulize why, sababu inayokusukuma. Je, ni kwa sababu mtu fulani alifanya akafanikiwa, au kwa sababu unataka kuthibitisha kuwa unaweza, ama unataka kumuonyesha aliyekuacha kuwa umeshapata mwingine na kadhalika. Hizi ni baadhi ya sababu zitakazokufanya uishie njiani, kwani hazina nguvu ya kukupeleka mbali. Kitu cha muhimu kukusukuma kufanya jambo ni kwa sababu ni kitu sahihi kwako na kwa wakati huo, na unao moyo wa kukifanya bila kujali vikwazo. Leo jikague maishani mwako. Ni mara ngapi umeanzisha jambo ukashindwa kumaliza? Je, hilo ulilolianza hivi karibuni uko tayari kulikamilisha? Je, kuna jambo unataka kulianza lakini hujajitathmini kama una nia, sababu na uwezo wa kulikamilisha? Kwenye maisha, mafanikio hayaji kwa sababu umeanza mambo mengi, bali huja kwa sababu umeweza kukamilisha mengi kama yale uliyoyaanzisha. Jitathmini kisha fanya maamuzi. Jifunze kukamilisha unayoyaanzisha. See you at the top.